Nataka niwaambie nyinyi ni mafailure na bado mtaendelea. Kama hii kesi ndogo Gachagua ndio ilikushinda na tuliwaacha tu na Ruto wawili, na hii ndio ilikushinda. Kwani ya election wewe unaona kama utawezana? Si utalia kuliko vile ulilia juzi. Kama hii yenyewe hii kidogo ndio umelia, umetoa machozi ya elections raundi unajinyonga na tishu. Asanteni sana. Nilikuwa nataka kuongea, nimeona wale mafailure wakina Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Rigathi wa Gachagua wameungana. Eti saa hii sasa nimeona Peter Salasya. Eti sasa Kalonzo from 1988 Ruto akiwa university, wewe ulikuwa CS. Hadi wa leo bado unaenda kwa kina Peter Salasya ndiye aenda kuinue mkono upate president. Mimi hata nimeshangaa sana, bado ninashangaa eti mmeungana. Eugene Wamalwa, kama unajua we ni mwanaume usame pia hata kama ni MCA uchaguliwe, acha kungoja ukuwe appointed. Kalonzo Musyoka, acha kungoja kukuwa appointed, eti mnangoja tu kupitia kwa madirisha. Kwa kila government unataka ukuje upite kwa dirisha ya Kibaki ulipitia kwa dirisha ukakuja ukakuwa nani, ukakuwa deputy president. Hadi wa leo baada hata hiyo president Ruto ametoka shule, ametoka university, amekuja akakuwa 1992 Ruto kukua nini leader ya youth, we ulikuwa CS hiyo wakati. Hadi wa leo hakuna kitu yoyote umeisaidia nayo wana Kenya, Kalonzo Musyoka. Sasa hivi mnazurura, nimeona mnazurura. Gachagua amefika Central na amefika Western, anadanganya Waluhya. Saa hii ameenda anawaambia, mnaona Oparanya, Mudavadi na Wetangula au ndio watu wabaya kwa government. Anawaambia hivyo. Wakienda Nyanza wanakuja wanatuambia wakina Mbadi, wakina Opiyo Wandayi au ndio watu wabaya. Wakikuja kwao unapata wakina watu wao wako kwa government, lakini waongei kwa watu wao. Hao watu wa Central tunawaona. Watu wenu hamtaki kuongea mambo ya watu wenu wenye wako kwa government, mmenyamazia. Lakini sisi kama wenye sisi wenye tunatoka Western Kenya, mnashinda tu kutuangalia kila saa. Ukiamuka ni Mjaluo, mkilala ni Mjaluo, ukiamuka ni Wanyanza, kila kitu. Nataka niwaambie nyinyi ni mafailure na bado mtaendelea. Kama hii kesi ndogo Gachagua ndio ilikushinda na tuliwaacha tu na Ruto wawili, na hii ndio ilikushinda. Kwani ya election wewe unaona kama utawezana? Si utalia kuliko vile ulilia juzi. Kama hii yenyewe hii kidogo ndio umelia, umetoa machozi ya elections raundi unajinyonga na tishu. Mimi naona ukijinyonga na tishu, ndugu yangu, usijaribu. Nataka niwaambie kitu moja. Kalonzo Musyoka, mimi nataka kukuambia umekuwa ukibebwa. Hata Raila, wakati wa Raila hakuna pesa yako ilikuwa inatumika. Wewe ulikuwa unabebwa ukienda kwa hoteli, ulikuwa unaenda unalipiwa hoteli kila mahali ukienda, ukitaka wakati wa Azimio, mkitaka kuenda Kisumu unalipiwa ndege, unalipiwa hoteli penye unakwenda kukaa. Kwani saa hii uko na pesa kweli ya kuenda kusimama president? Saa hii ndio mnataka kutudanganya sisi wa Kenya. Hakuna kitu yoyote mnatusaidia nayo. Saa hii Rigathi Gachagua analia apewe 5 million, 50 million. Hiyo 50 million si aseme wale wafuasi wenu wapewe, kila mtu apate pesa yake. Kama mnajua mnapenda tumbo, hampendi tumbo yenu, mnapenda wafuasi wenu. Watu wa Central msituchezee. Mtuambie wakina Kabogo wanawafanyia nini? Mtuambie wale wetu wenu wenye wako kwa government makosa yao ni gani? Msikuje mnatuambia wetu. Wetu, wewe haukupigiwa kura Gachagua. Wasi mimi nilipigia Ruto, mimi sikukupigia, lakini ndio sababu wakati ulitolewa hata singeenda kwa barabara niende nikutete. Mimi najua vizuri hakuna mahali kwa ile coalition yenye nitakuona tu Gachagua umeenda kwa coalition fulani, mtu yoyote mwenye utambeba mkono atabaki asubuhi na mapema. Mimi nimekuambia na sikudanganyi. Hapa Kenya sio ya kabila moja ya kutupanga kila siku, unataka ukuje utupange. Eti bila Mkikuyu mtu yoyote hawezi. Eti bila Mkikuyu Mjaluo hataweza. Bila Mkikuyu Mluhya hataweza. Kwani ilisemekana wapi? Acha nikwambie, hata saa hii najua mnachezea Sifuna, mshajua Sifuna ako na power ya kukuwa hata president. Babu ako na power. Na saa hii bado tunarudisha nani? Ruto. Juu mnajua Sifuna akipata ni kama Mjaluo amepata, ni kama Mkosa amepata. Na Sifuna akiacha ni Mjaluo atachukua ama ni Mko?
Sasa saa hii ninajua tu vizuri hesabu yenu sio ya 2027, msajua Ruto anarudi kwa uongozi. Hesabu yenu ni 2032. Babu Owino, mimi nakwambiaga kila siku, ukitaka vizuri usisimame ugavana. Hawa watu wa Mount Kenya wanataka wakumalize na ugavana. Ikifika 2032 wapate kama umekuwa weak kabisa, wakikuleta mtu yao wanaingiza tu, wanajua ule mwenye atawasumbua kama Raila Amolo Odinga ni Babu peke yake. Lakini Babu ukisapewa tu gavana, watakupaka matope, wataleta zile malori zao, zile matakataka wanamwaga ndani ya town, wanaanza kuandamana, wanasema vitu Nairobi imechafuka juu yako. Alafu kuamuka vile Sonko walimfanyia, na Sonko alienda hivyo. Sasa hivi Sonko anajaribu kutoka kwa matope, lakini inamshinda. Hivyo ndio watakufanyia wewe. Rudi kwa UMP, ukitoka kwa UMP urudi fanye nini? Uende kwa president direct. Asanteni.